Kwanza naweza kusema kwamba draw imefanyika jana, kila mtu ameona na imekuwa ni draw nzuri, na naweza kusema kwamba kwetu sisi Simba imekuwa ni draw nzuri sana kwa sababu nimeona jinsi gani ya wapinzani tuliweza kuwapata. Lakini kikubwa ambacho nachoweza kusema mimi kwamba timu yote iliyoingia pale ni timu nzuri, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma, wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria. Hawa wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu. Na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo haya hatuwezi kufikisha sisi kama wachezaji. Tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Oktoba 19 mtakutana na watani zenu Young Africans, na msimu uliopita tuseme kama mechi tatu hamjaweza kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans. Shida inakuwa ni nini, Shomari? Lakini pia mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu kuhakikisha kwamba msimu huu mmeonekana mna kikosi bora, kuhakikisha mnawafurahisha mashabiki wenu, lakini pia kupata alama tatu muhimu?
Naweza kusema kwamba tunaelekea katika mchezo ambao wenye hisia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni watu wengi wanafuatilia mchezo huo. Naweza kusema kwamba sisi kama Simba na sisi kama wachezaji tuko katika siku za maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Nadhani mechi ya Ngao ya Jamii imetufunza kitu kuelekea katika mchezo.
Before, it's not now. So the pressure, others might have pressure, but for me, I know how to manage my pressures. So I don't think there are always pressure when I want to play such clubs.
Fans, they remember 5 goals you conceded from Young Africans last season. Any word to fans, maybe because there is a derby.
Derbies are not always easy. Last season, they had their chance. It was their moment. They scored 5 goals. It is past last season. This is another season. We are hoping to win the game. So scores will not always be the same. We played them this season during the Community Shield. It ended 1-0. We had opportunities to score, but we didn't. They had theirs, they scored. That is football. So we only hope this season we prepare very hard, very well, in order to challenge them this time. It will not be easy because no football game is easy. But I hope and I believe we will do better this time around.
Any player from Young Africans who think they're going to disturb you from the derby?
All players in Young Africans are good. Are good. And a football match is not played by one person, it's played by a group. So I can't say one person will disturb us, but the whole team will. So the players are all good. We just need to use and prepare ourselves tactically and mentally to be able to stop their dangerous actions. They have dangerous players. That's true. But we just need to work, prepare ourselves.
Then like,
Aziz Ki is dangerous? Yeah, he's a good player because he's someone who can score from anywhere at any time. Yeah. So it does not mean he has to disturb someone. You just don't need to give him space.
And time, because if you give him space and time, he will use it.
So you're going to make sure that you don't give space Aziz.
He will not play in one position, so I will not be the only one to stop him. Everybody has to stop him. So we have to work collectively as a group, as a team, to be able to stop Young Africans. And if we can stop their key players, I believe we'll win them.
Thank you so much.
You're welcome.
One derby against Mouloudia d'Alger, very, very, very big derby. In my life, I don't know if I see this. This is a big derby in Algeria, very big. I want to see Simba against Yanga to know if it's the same, because in Algeria, when you play USM Alger against Mouloudia, oh, it's a very, very big derby.
And into our in group stage, what's your call?
Ouais, qu'est-ce que tu penses du groupe stage de la CAF?
Bon, il n'y a pas de. Concernant le groupe, il n'y a pas de petits clubs, vu que les clubs qui sont aujourd'hui qualifiés pour la CAF font partie des meilleurs de leur pays. C'est un bon groupe. Après, bon, c'est le foot. Voilà, le foot, il n'y a pas de grand club. C'est juste jouer les 90 minutes et puis après voir ce qui va se passer.
See the group stage. You see the group stage, you have a big team in the group stage, and when you are in the group stage in CAF Confederation, you are the best team of your country, and all players want to play this CAF Confederation, but it's not easy. But that is football. It's football. When you are a footballer and when you want to be the best, you have to play this Confederation Cup in Africa. If it's not a Confederation Cup, it's Champions League. Like, she's very happy because you should play against a big team, and he's very concentrated, very focused to the group stage CAF Confederation.
For me, it's enough. It seems like you're a good reporter.
Thank you.
Thank you. Thank you a lot.
Thank you very much.
Majeruhi sasa hivi umeshaanza kufanya kutrain na team. Pengine ungewaambia sasa unaendeleaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naendelea vizuri. Yeah.
Bwana Kagoma, mimi nataka nifahamu kutokea kwako wewe mwenyewe binafsi. Ulicheza mechi kama mbili hivi au moja, ulicheza vizuri, mwalimu alionekana kukuamini na kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza, lakini bahati mbaya ukaumia. Unazungumza vipi kwanza mwenye baada ya mwalimu Fadlu Davids kuweza kukuamini na kuingia katika kikosi cha kwanza?